Kama unavyofahamu, leo tumefikia tamati ya mafunzo yetu ya siku 4 ya kujenga uwezo wa taasisi za serikali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinajishughulisha katika swala zima la usimamizi wa sheria za misitu. Moja ya kazi kubwa ambayo LEAT imepewa katika mradi huu ni kujenga uwezo wa taasisi hizi. Mafunzo haya yamekuwa ni muhimu kwao kwa sababu tunaamini kwamba yatajenga uwezo na kuleta ufanisi katika kufanya kazi zao za kila siku kuhusiana na utekelezaji na uzingatiaji wa sheria za misitu.
Sisi kama MCDI tumejikita sehemu ambayo inahusu kusaidia uboreshaji wa ule mnyororo, jinsi gani ya ufuatiliaji wa ule mnyororo wa kuongeza thamani kwenye kuni na nishati ya mkaa pamoja na mazao mengine ya misitu. Na katika mafunzo ya leo tumeshirikiana na LEAT kutoa mafunzo au kupata mafunzo kwa wafanyakazi wa TFS na wataalamu mbalimbali wanaojihusisha na misitu kutoka halmashauri, na lengo ni kuangalia jinsi gani kitengo cha ugani kitaweza kurudi kwenye hali yake ya zamani na kutoa ile huduma kwa jamii na watu wanaozunguka misitu ili kuweza kuboresha hiyo misitu. Na hii kwa kifupi tumeweza kuangalia maeneo mbalimbali ikiwemo ya utendaji, hasa usimamizi wa misitu, teknolojia mbalimbali ambazo zipo ambazo zinatusaidia kwenye ufuatiliaji, lakini pia masuala ya sheria, haki za binadamu, lakini pia kwenye masuala pia ya kisheria, ni jinsi gani ya kushughulikia wahalifu na ni jinsi gani ya kufuata sheria na kuhakikisha tunaendeleza misitu yetu.
Ambayo tunashirikiana na LEAT katika kuwajengea uwezo watumishi wa serikali hasa wa misitu katika kuangalia namna gani wanaweza washirikisha jamii katika kuhifadhi na kuendeleza misitu hasa hii ya asili. Lakini pia kuna tatizo la muda mrefu la elimu ya uhifadhi ya ugani kwa watu wa misitu, kwa sababu vyuoni ndio wanajifunza kidogo, lakini ukifika field unakuta kuna mabadiliko makubwa katika utekelezaji wa ile elimu yao. Na zamani kulikuwa na vikao vya maafisa ugani wa misitu na nyuki, wanajadiliana challenges, changamoto mbalimbali za ugani na namna gani ya kuenda mbele, lakini siku hizi vitu kama hivyo havipo. Kwa hiyo kozi itawajengea uwezo ya kuwafanya waweze kuwaunganisha wananchi waweze kuingia kwenye uhifadhi endelevu wa misitu.
Kwenye mafunzo haya tumejifunza mambo mengi, mimi na washiriki wenzangu na mafasiliteta wametufundisha hususan katika nyanja kuu tatu. Ya kwanza ni namna ya kutoa elimu ya ugani, ni namna gani tunaweza tukashirikiana na jamii kwenye swala zima la uhifadhi. Lakini pia wametupitisha kwenye namna ya usimamiaji wa sheria za nchi, lakini hususan sheria ya misitu na sheria ya mazingira, na wakati wa utekelezaji au usimamizi wa sheria hiyo ni namna gani tunaweza tukaheshimu au lakini pia tukazingatia haki za binadamu. Lakini cha mwisho wametufundisha ni vitu gani tunapaswa tuvizingatie wakati tunaposimamia sheria au tunapotekeleza sheria, kuanzia pale tunapopata taarifa za uhalifu, ni namna gani tunaweza tukavitunza vile vielelezo mpaka kufikisha mahakamani na mpaka huyo mtuhumiwa kuhukumiwa kama pale anapokutwa na hatia.
Lakini kwa namna moja au nyingine, mimi hili swala la extension kwa kweli limeniingia sana, kwa sababu unakuta tunatumia nguvu nyingi, wananchi wanaumia, wataalamu wanaumia, watu wanauawa, wananchi wanauawa. Lakini huenda tungetumia hiki kitengo cha extension kwenye jamii kingeweza kikaleta majibu, kwa maana wananchi watakuwa walinzi, sisi wataalamu tutakuwa walinzi kama wasimamizi wao, lakini na kuwaelekeza ili kulinda misitu yetu au rasilimali za misitu na nyuki na wanyamapori katika njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho tunatoka nacho hapa Morogoro ni kuhakikisha tuko tunakoenda ambako kwenye rasilimali za misitu na nyuki tukaiempower jamii, tukaiwezeshe jamii kuelewa kwamba hizo rasilimali ni za kwao na tuzilinde kwa Kwa kushirikiana kwa ajili ya, yani kwa maana ya kwamba ziendelee kuwepo kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho.